Jay Melody, nafikiri kama ataendelea hivi, Jay Melody atakuwa ni king of Bongo Flava. Kama ataendelea hivi, kwa sababu alishawahi kuzungumza namna anavyopigwa, anavyopata figisu kwenye game ya Bongo Flava. Kama ataendelea hivi Jay Melody, Jay Melody next king of Bongo Flava bro. No doubt. Angalia sound anazozitoa za muziki kama reggae fulani, In Love ni kama reggae. Imagine wimbo unaitwa In Love lakini umeimbwa kwa mithili ya reggae. Wewe ndo na sura nzuri hata ukinuna. Wow, what a sound. Nimesikiliza mara moja. Mara moja lakini mpaka maneno nimeyakariri. Of course mimi nimekuwa ni mtu ambaye nafuatilia sana muziki wa Jay Melody na nimeangalia the way watu wanavyopenda muziki wa Jay Melody. Jay Melody alichowini ni kitu kimoja. Jay Melody amewini, ameangalia mabrother wapi wanakwama. Mabrother wengi wanapelekwa na upepo. Ameangalia hicho. Mabrother wengi hawataki kuwalisha watu kitu kizuri, hawataki kuwalisha Watanzania kitu kizuri kwa mwendelezo. Mapenzi ni kitu ambacho kina run dunia bro. Ameangalia hawa wanakwama wapi, Alikiba, Harmonize, Ray Vanny, Diamond, nani, yeye akapita kwenye mapungufu yao. Ule mziki, ile ladha ya muziki ambao wao wameiacha wakiamini wanafanya muziki wa biashara, yeye ndio amekomaa nayo. Yaani yeye ameamua kudili na ladha ya Bongo Flava tu, tena kwenye upande wa kimapenzi tu, upande wa kubembeleza mwanamke tu, ameamua kustiki hapo. Kila mtu anajitafutia eneo lake alikamate. Ndio ilivyo. Jay Melody ametafuta eneo lake kalikamata. Sasa hivi Jay Melody akisema nitaachia wimbo, yani msanii pekee ambaye ana uwezo wa kusema kwenye hiki kizazi, ana uwezo wa kusema nitaachia wimbo wiki ijayo, kila mtu anakuwa na attention, ni Jay Melody. Jay Melody. Mimi nilizungumza kuhusu Marioo bro, kuhusu Zuchu. Kuna muda ulikuwa umefika ukisikia Zuchu anaachia wimbo watu wanatikisika, watu wanatetemeka. Kuna muda ulifika Marioo akisema anaachia wimbo watu wanatikisika. Leo hii ndio Jay Melody wakati wako my brother. Now you have a respect bro. Now una respect yako. Nao watu wakienda sehemu kwenye matamasha, kwenye show zao, wanatamani kumuona Jay Melody akiwepo akiongozana nao. Hiyo ni privilege kubwa sana bro, lazima uikumbatie na uifanyie kazi. Umeheshimishwa wewe, cha kufanya waheshimishe Watanzania, uheshimishe muziki wako, wape watu burudani wanayoitaka. Hii sound nimeisikiliza ni sound ya kitofauti mno. Sound ya watu waga wanasema Jay Melody anaimba aina moja ya muziki, acha aimbe hivyo. Jay Melody ametafuta eneo lake na watu wamembless, watu wamekubali anachokifanya. Nimesikiliza Therapy, kiukweli ni therapy. Therapy ile ni therapy kweli, tiba kweli kwenye mapenzi, ni tiba kwenye mapenzi, tiba kwenye muziki. Umefundisha namna ya kuandika, umefundisha namna unaweza kumix sound, melody tofauti tofauti bila kufanana kwenye nyimbo zako bro. Yani wewe una uwezo wa kutengeneza numbers kuliko wasanii wengi wakubwa mno sasa hivi. Umeshavuka huko my brother, umeshakuwa na jina kubwa sasa hivi, umeshaanza kutengeneza empire yako, umeshaanza kutengeneza mashabiki wakubwa kwenye industry, wanawake umeshaanza kuwakamata, ushawakamata bro. Wekeza zaidi kwenye muziki wako. Nimependa nyimbo zako ziko simple simple, taki ucomplicate. Unatafuta eneo moja, location moja, unaenda kufanya video yako kali mno. Taki ucomplicate, si kusafiri kwenda wapi, no no no. Hapa hapa Tanzania ziko simple na zinajieleza. Wow. Sasa hivi tunachotafuta ni consistency yake kwenye kufanya muziki. Basi kama ataendelea kuwa na consistency kama hii, ndio msanii pekee ambaye atakuja kuwa na uwezo wa kuipush Bongo Flava. Ana ladha kali mno, ambaye hata mtu akiwa hajui Kiswahili nini kinaimbwa utasikiliza tu. Yaani usipelekwe na upepo my brother, ala stiki na muziki wako. Hii Bongo Flava ina ladha tamu mno. Moja ya muziki yenye ladha tamu ni Bongo Flava. Bongo Flava.
Niliona Alikiba alizungumza kwenye kipindi kimoja akasema wa Nigeria walichukua ladha ya Bongo Flava wakaifanya Afrobeat. Inawezekana. Ukisikiliza Bongo Flava na Afrobeat sehemu chache sana zinatofautiana. Why? Why? Hapo. Kwa ukija kuangalia ladha ya Bongo Flava ni tamu mno. Ulizungumza juzi ukasema kuna wasanii kweli ukiwapa ratiba zao, ratiba yako, wanaamini una kiburi. Fanya muziki wako kaka. Fanya muziki wako. Wewe ndio next king wa Bongo Flava. Kama utaendelea hivi, kila mtu kasha kubless. Wewe ndio msanii pekee Tanzania pekee ambaye kaombwa kolabo na Alikiba, ambaye kaombwa kolabo na Diamond. Nani mwingine? Nani? Hakuna. Nitajie msanii ambaye Diamond na Alikiba wamemuomba kolabo. Yaani nyimbo ni ya Diamond, nyimbo ni ya Alikiba, wamemuomba yeye aje aweke verse kwenye nyimbo zao. Nani? Asilimia kubwa wanaomba wao waweke verse. Asilimia kubwa wanamuomba Diamond, wanamuomba Alikiba. Msanii gani kaombwa na hawa majianti kwamba dogo njoo weka verse hapa? Nani? Hakuna zaidi ya Jay Melody. Hiyo ni heshima kubwa mno. Heshima, wewe ndio msanii pekee. Sasa hicho kichukue tu, chukua kama pointi, wewe ndio msanii pekee. Kupewa hiyo nafasi, maana yake wewe una kitu cha tofauti, wewe una uniqueness yako, wewe una kitu ambacho wao wanakimisi, wanakitamani. Yaani hiyo ikuchukue, kupe nguvu sana. Wao wameona wewe una kitu ambacho wao hawana, hakuna msanii mwingine anacho. Hiyo ni heshima ambayo lazima ikupe nguvu ufanye kazi kwa juhudi, my brother. Wewe utakuja kuibeba Bongo Flava. Wasanii wengi wanakwenda na upepo, wasanii wengi wamestuck, wasanii wengi wameanza kufanya kazi kwa mazoea, wasanii wengi wameridhika, my brother. Sijui kama kuna siku Diamond alishawahi kudrop. Kuna mwaka Diamond ka drop tangu anze muziki, mwaka gani? Nitajie. Diamond kapotea kwenye game, huo mwaka gani? Atapotea miezi miwili mitatu, yuko busy na radio yake na vitu vyake. Mwaka mzima Diamond kapotea lini? Kwa sababu msanii muogope, hajawahi kuridhika. Kila mwaka anapiga hatua, kila mwaka anapiga hatua. Asilimia kubwa ya wasanii wameridhika. Na mimi nitakwambia kitu moja, hakikisha role model wako anakuwa Diamond. Hakikisha role model wako anakuwa Diamond. Mwamba hajawahi kuridhika, anafanya muziki, amefocus consistently miaka yote, kila mwaka anapanda. Sasa my brother, usije ukaridhika. Ugonjwa wa wasanii wa Tanzania ni kuridhika. Vijana wengi sasa wameridhika. Marioo anatoa nyimbo sasa hazifiki. Kuna vitu vinasikitisha sana my brother. Wasanii wengi mnaridhika kwa mafanikio yapi ndugu zangu? Mafanikio yapi? Kwa kipi? Lazima tujaribu kuwa challenge ndugu zangu.